Basi mpenzi mtazamaji wa Luchelo Online TV, karibu hapa na mbele yangu na wahisi kuna mtu ambaye unamuona. Muda si mrefu sana utaweza kumfahamu mara baada ya yeye kujitambulisha mwenyewe. Kikubwa tunachokiangalia ni kulingana na nyakati hizi ama zama hizi ambazo tunasema ni za taarifa zaidi. Na hizi taarifa wanazozihitaji wanajamii, watu katika maeneo mbalimbali, lazima kuwe na watu ambao wanabeba ile jukumu la kuweza kuwasilisha kwao, nikiwa na maana kuna kitu kinaitwa chombo cha habari, ndicho ambacho kinapeleka taarifa katika jamii ambayo inatuzunguka. Huyu ni mdau mmoja kati ya watu ambao wanashughulika katika hili eneo kuhakikisha tu kwamba taarifa hizi zinaweza kutufikia. Jitambulishe jina, karibu sana, na tuendelee na mazungumzo yetu na tuweze kuona maoni yako ni nini haswa katika sekta hii ya habari.
Ya, majina yangu naitwa International Evangelist Alphonse Temba. Ni mkurugenzi wa radio inaitwa Penuel, tupo Marangu Mtoni, na ni mdau wa vyombo vya habari. Na nimebahatika kuanzia tarehe 13 kuwa hapa JK hapa
Dodoma, ukumbi wa Jakaya, Dodoma.
ukumbi wa Jakaya Mrisho Dodoma, makao makuu, kwa ajili ya kuzungumza na kudadavua mambo mengi hususan yanayohusu tasnia kwa ujumla ya habari. Na binafsi nilibahatika pia kutoa michango yangu na kuuliza kwa roho zangu ambazo mimi nilijikita sana kwa roho hizi nilizianzisha mwaka jana kwenye kipindi kama hichi ambacho tulikuwa mahala hapa hapa, nikawa nimeanzisha kwamba kuna miziki ambayo inapigwa na ndugu zetu ambao ni ya kibiashara, inaonekana baadhi ya maeneo kwenye maredio, ma TV na kwenye sehemu mbalimbali za starehe na kadhalika. Lakini contact za hizo muziki na maudhui yake hakika hayako kabisa kwenye hata zile nani za, unajua Tanzania tuna kitu kimoja, pamoja na kwamba tuna makabila mengi, lakini tumekuja kukuta kuna sehemu moja tunafanana, zile tabia za kinature, zile za kikabila zile tunafanana. Makabila yako tofauti, lakini unakuta zile nidhamu, zile heshima, ule utu. Na ndio maana Mtanzania ni kama mmoja. Ndio maana unasema Mkenya, wale ni wabaguzi, yani wale kama wao walivyo na sisi kama tulivyo, na Watanzania wote wanafanana hilo eneo. Yaani hawa vijana walioibuka sasa hivi wana nyimbo zao ambazo hizo nyimbo kwa kweli nilifika leo, kama mfano jana tulivyokuwa wakiwa wanazungumza, hata baadhi wale walikuwa wanachachandu au wanaosimamia wanachangia hizo mada, wanasupport mada kwa upande mwingine, wanasema vijana wanafanya vizuri, ukawa na uzuri uzuri tu unaopambwa pambwa pale. Na bahati mbaya zaidi katika kuuliza maswali wakauliza watu wawili tu, mimi wakasema ndio hapo hapo limit. Nikatuma kimemo changu nikasema, jamani, hii mada nilianzisha mwaka jana, leo ninavyonyimwa fursa, nimetoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa kwa gari na magharama zote, nitakuwa nimeninyima fursa kubwa sana. Mimi ni mdau, hebu nipeni niongee. Tunasumbuliwa huko mitaani, tunasumbuliwa na wale wanaopiga simu, watu wazima, hata vijana wengine hawapendi, sio vijana wote wanapenda haya mambo. Basi nikapewa na mimi nitoe dukuduku langu ambayo nilijikita sana kwenye nyimbo hizi ambazo hivi karibuni tena kuna nyimbo nyingine ambayo kule bungeni wabunge wenyewe waliamua kusema huyo mwalimu ambaye alisema watoto wacheze hizo nyimbo hizo, unaona bwana, yeye hani asimamishwe kazi, akasimamishwa kazi. Hata kama alirudishwa kazini, inawezekana alirudishwa kazini, sio sawa, sio mbaya. Nyingine ni nyimbo ambayo mimi niliona majirani pale, majirani kwangu Mbezi, watoto wadogo wadogo wa miaka 6 7, hawa wadogo wadogo hawa wameshikana wanacheza viuno kama blues, wanasema ni mchezo wa kukumbatiana watu wazima ule. Wanaimba ule wimbo wanasema kwamba kuna wimbo mmoja actually sijui vizuri, lakini ni kama vile mimi nimeshaachwa, sitaki tena maswali, unaona bwana. Unaona bwana. Sasa ni wimbo ambao ni hadi moyo wangu, afu wazazi wao wako pale wanacheka ndio waliofungua muziki. Sasa kuna wazazi wengine nao wameshaingia kwenye hii kuharibu watoto wadogo ambao bado fikra zao za kufikiri mabaya na mazuri hawana,
Na ni wepesi wa kuchukua na kuyafanyia kazi wanayoyaona ama kuyasikia.
Kwa hiyo wanafika mtaani wanakumbatiana tu kwa sababu ya wimbo, unasikia bwana wimbo ulivyokaa vibaya. Kwa hiyo mimi nikafikiri kwamba ni wakati sasa wa kuona kwamba jamii yetu inaharibika, lakini BASATA wanajua wazi kwamba ziko studio zinazokurekodi. Hii lugha ya kusema kwamba wao wanaleta maandiko hivi na nyimbo zinakuwa tofauti, mimi sitaki kubaliana nayo sana, kwa sababu hata kama wanaleta maandiko, Si mtu anaweza kafanya ka promo pale kidogo, hebu fanya promo, hebu tunani tusikie kidogo na mnavyoimba, unaona bwana. Lakini wanakuja kwamba maandiko yanakujaga hivi, mwisho wa siku wakatoa mfano ule wa sijui Nyege Nyegezi. Wasema bwana mimi naenda Nyegezi kwetu sijui Nyegezi, lakini walipokuja kuanza kuimba tena na kwenye video tena wakaweza kuingiza ile Nyege Nyegezi Nyege Nyegezi. Kwa hiyo wanasema maandiko yale yakaja tofauti na uimbaji. Sasa kama waligundua kwenye hiyo Nyege Nyegezi maandiko ni tofauti na hii, haya mengine walishindaje kuyagundua? Labda mimi niseme kitu kimoja, na nataka pia niwaambie Watanzania ambao wana machungu kama walivyo naye mimi, familia ambazo zimedhurika kwenye hili, tunaamini bado serikali yetu haikubaliani na haya mambo. Na unaweza kuta ni watu wawili watatu tu wanaofanya hivi. Nilikuwa naongea na lawyer wangu akaniambia hebu uje kwanza tuone hapa kama kuna uwezekano utakwenda High Court, High Court tutaieleza kama kuna athari tunaweza kuona kwa familia hawa watoto wadogo ambao wanaweza kaingia kwenye kupenda, wakaachwa na mouse girl nyumbani, mouse girl wakachezesha hiyo nyimbo, mwenye baba hayupo, mama hayupo kwa kazini. Kama mahakama kuu itaona kwamba kuna kuumia kwa watoto ambao bado hawajajitambua, itafika mahakama sasa, wa mahakama kuu itapiga marufuku hizo nyimbo za namna hiyo zisiwepo, kwa sababu katiba imezungumza. Na tumepata pale BASATA wana ile sheria, tukaambiwa hata sisi kama ni wadau kwamba hizi mkiona vitu kama haya maadili mabovu mnaruhusiwa kwenda kuyapinga, lakini sasa kupinga wote kwenye sheria. Kwa hiyo tutakwenda kuziangalia, haijalishi nani kaimba nini. Wanasheria wangu tutaenda kukaa nao, tutaangalia. Lakini nataka niwatie moyo wa Tanzania wengi, hususan walioko vijijini, kwa sababu vijijini ni sehemu ambako wanataka watoto wakue kwa maadili zaidi. Yakiharibika vijijini kule, watoto ndio wataharibika sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hebu tuendelee kupinga wale ambao tunaona kwamba tunachukizwa na haya mambo. Hata kwenye mikutano ya siasa hiyo, tunyosheni mikono au mabango, jamani hatutaki nyimbo hizi za kihuni. Au hao kama wanakuja kuimba, hata kama kwenye siasa wanakuja kuomba kura, hebu tuwe na mabango kuwapinga, tuwe na hiyo kampeni ya kusema kutetea kizazi chetu. Na ninafurahi kwamba kiongozi wa TCRA hapo Mheshimiwa Kisaka alisema kumbe serikali ilishaliona hilo na kuna kamati liko ndani ya TCRA inaendelea kudadavua kuangalia hizi nyimbo hizi walizungumza ambazo za matusi, hata kama zimechezwa miaka mingapi, hazifai, zitaondolewa. Kwa hiyo na mimi natiwa moyo na nataka kuambia Watanzania na wale wote wanatupigia simu kwenye maredio huko wanaotuuliza maswali, jamani hizi nyimbo mbona mnazinanie, hata kama haviko kwenye vituo vyetu, lakini zinapigwa kwenye vituo vingine na nini na nini na nini, hazina maadili. Nataka tuwajibu maono kwamba mlioko sehemu yoyote, haijalishi uko Tanga, uko Arusha, uko Dar es Salaam, uko Mbeya, Mwanza, Kigoma, Tabora, kokote ulipo, Shinyanga, hizi nyimbo zitakwenda kukomeshwa tu. Wengine wa njia ya mahakama, tutaenda mahakama kuu. Mahakama kuu itatafsiri, je, watoto hawa wanaruhusiwa kucheza hivyo, kuimba hivyo ni sawa? Kama hawaruhusiwi, ili sasa siwepo, zinaondolewa. Kama ni serikali yenyewe itafikia wakati isema zitaondolewa, lakini naamini vita yetu wote ni moja, kupambana na nyimbo ambazo hazina maadili. Na tusikate tamaa Tanzania kwamba hii ni kama jaribu limekuja kwetu. Wazazi sisi tuna watoto, wengine wana wajukuu, hawataki wajukuu wao waharibike. Na wengine sasa hivi wanajitahidi, mtu anauza vitumbua vyake pale, anauza supu yake makongoro pale, anapeleka mtoto middle school, anampeleka mtoto shule ambayo zamani alikuwa anapeleka matajiri tu. Unaona bwana, ili mtoto at least ufahamu kae vizuri, ajue Kiingereza, asome vizuri, aende mbele, awe mtu boss. Sasa leo tena mtoto aje apingizwe kwenye manyimbo haya, tunasema no, haitawezekana. Na niwatie moyo wa Tanzania wenzangu, haijalishi kabila gani au dini gani, hakuna cha kwenye Uislamu wala Ukristo, Ukatoliki, Uanglikana kwamba wanapendezwa na vitu hivi. Viongozi wa dini hawapendi, Waislamu tena Waislamu ndio wenye masharti makali sana. Lakini hao vijana wetu wameibuka kwenye namna hiyo, na sisi tutawadhibiti kupitia taratibu hizi za kisheria zilizowekwa na serikali kwamba tutasimama nazo kwamba hawa watu wazuiwe. Na ninaamini haya mambo yakifika kwa wale wanaohusika, na wao wana watoto wana wajukuu, watasimama na sisi ili tuwe washindi.
Tunaona maadili yanaporomoka, lakini kuna watu ambao wanahitaji uhuru wao, kwa sababu sasa hivi wanasema ni mambo ya utandawazi. Uhuru bila mipaka unafikiri una athari?
Uhuru, hata ngoja nikwambie. Hata hiyo Simba na Yanga inavyocheza, wachezaji wanakuwa na uhuru wa kucheza na wengine wanakuwa na uhuru wa kuangalia. Huruhusiwi eti kwa sababu goli limeshafunga Simba, ameshafunga goli hapo la Yanga, eti shabiki ndakindaki wa Yanga ukimbia na miguu yako ukasimame kabisa ukaanza kumkumbatia tena nani yule golikipa au mfungaji, ukamfuata mfungaji si Chama, Chama njoo bwana nikuhagi kwa sababu umefunga goli ndani, hauruhusiwi. Utakamatwa, uhuru wako una mipaka. Kwa hiyo uhuru basi, hata nyumbani tunaokaa kwa wazazi wetu, kuna chumba cha baba, kuna chumba cha mama, cha watoto, kuna chumba cha nani, cha wageni. Huruhusiwi kuchukua begi lako ukaanza kuingiza chumbani kwa baba yako eti kwa sababu eti wewe unataka siku moja nao ulale mle ndani na babako na mama yako.
Nyumba yetu.
Haiko hivyo. Hiyo masuala ya mipaka ya uhuru ili tumeanza nayo kwenye familia, yanafahamika. Sasa yaani kwenye familia huwezi kusema kwenye familia kuwe na mipaka alafu kuja kwenye jamii mbalimbali kusiwe na mipaka. Kwa sababu gani? Uhuru wako usimnyime Amani mwingine ambaye naye ana mipaka yake, na mipaka yake sikunyime amani wewe mwenye mipaka yako. Kwa hiyo tunaamini uhuru uwepo na upo, kuwepo na mipaka ili kuondoa, maana tutakuwa tunapigana ngumi kila siku. Hata kwenye udereva hivi utakuwa unataka kupita upande wa huku, sasa tunaona upande huko hamna barabara, hamna foleni, si unataka unasema sasa unapiga nipite humu, utaenda kugonga magari mengine na yenyewe na uhuru wa kupita huku kushoto, na una uhuru wa kupita kushoto, mwingine na uhuru wa kupita kulia, na mnapishana. Sasa ukisema kwamba mimi na uhuru wangu ndio haya, nitakuuliza maswali sasa, mbona kwenye barabara na sisi tunakuwa na uhuru na kuna miuhuru ya mtu mwingine? Hata kama barabara inatoka kilomita 2 huko hamna gari inayopita, labda overtake tu urudi hivi, lazima ukae huko huko kwenye uhuru wako, unakuwa na mpaka. Kuna uhuru mwingine wa njia ya pili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiyo lugha isitumike vibaya. Ndio hicho ninachosema kwamba uhuru usitumike vibaya.
Vibaya.
Hata machooni tunakwenda kwenye nani, kama hapa tunapokuwa kwenye ukumbi hapa wa JK nani hapa Kikwete, unaona bwana, kuna vyoo vya kina mama, kuna vyoo vya kina baba. Huwezi kusema huku kumejaa niingie huku, hapana. Ndio uhuru wenye mipaka. Asante sana.
Imepigwa kelele sana kwamba vyombo vya habari ni chanzo cha kupoteza maadili yetu kama Watanzania, lakini tunaona kuna njia nyingine ambazo watu wanaweza wakapata ama watoto wanaweza pia wakafuatilia kama kusikiliza nyimbo ama kupata habari ambazo zipo mtandao, ziko kwenye katika mitandao mbalimbali na vile vile mitaani, na tukajikuta baadaye maadili yetu yameharibika. Kwa hiyo mzee wangu hapa amejaribu kuelezea vile ambavyo anaona ambavyo vitaweza kusaidia kurudisha maadili haya, na kuna ushauri mkubwa sana bila shaka kwa wale wenye mamlaka husika, kwa serikali kule nazungumzia, mnaweza mkachukua hatua ili kuweza kuona namna gani ambavyo tutaweza kutetea kizazi hiki ambacho baadaye isije ikaja kuwa ni lawama kwamba hamkuwahi kuzungumza ama mkuchukua hatua yoyote katika kulinda mila na desturi zetu ambazo tunazo kama Watanzania. Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante.
Asante, endelea kutazama Luchelo Online TV, kila wakati ipo kwa ajili yako.